Twenzetu Camping na Tecno Camon 17 Commission. Njoo ununue simu yako sasa na ujishindie tiketi yako.
Kama utakuwa mfuatiliaji mzuri wa masuala ya burudani, najua utakuwa umekutana na video fulani hivi ya nyumba kubwa sana ambayo ilikuwa inasemekana kwamba ni ya Harmonize. Ni nyumba ambayo ni pacha ya ile nyumba ambayo anaishi Diamond Platnumz, inafanana sana na ile ambayo anaishi Diamond Platnumz, na inasemekana kwamba mmiliki wa nyumba ile ambayo anaishi Diamond Platnumz ndiye mmiliki pia ya nyumba ambayo anaishi Harmonize kwa sasa, ambayo yeye ameipa jina la Konde Village. Sasa Harmonize kupitia kwenye Insta story yake leo amekanusha story kwamba nyumba hiyo amepangisha, na badala yake anamaanisha kwamba hiyo nyumba amenunua. Kaambia watu bwana, mniache kidogo, masuala ya kusema kwamba nimepanga sio kweli, au sio? Hii ni E-Trending ya Rick Media ambayo niko hapa kwa ajili ya kupa update mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. Kupitia Instagram unaweza kutucheki, tunapatikana kama Rick Media TZ, lakini pia usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya Rick Media. As I told you kuhusiana na Harmonize, amekuwa ni msanii by the way mwenye dramas kila siku, mambo mengi sana sasa hivi yanamhusu Harmonize. Ukipita hapa ukienda kule utakutana na Harmonize, ukipita kule ukienda kule utakutana na Harmonize, na hivyo ndivyo ambavyo ana trend, na tunasema kwamba msanii ukiona anazungumziwa sana hivyo, basi ukubwa wake ni mkubwa pia. Sasa Harmonize kupitia kwenye Insta story yake ameposti video ya nyumba ambayo anaishi kwa sasa, nyumba ambayo ilikuwa inasemekana kwamba amepanga, na kwa mujibu wa kile ambacho amekiandika Harmonize, ni wazi kwamba nyumba hiyo hajapanga bali anaimiliki. Na Harmonize amejibu hilo baada ya dalali mmoja kujitokeza na kusema kwamba yeye ndiye ambaye amempangisha Harmonize, lakini pia yeye ndiye ambaye alimpangisha Diamond Platnumz, na mmiliki wa nyumba ambayo anaishi sasa hivi Harmonize ndiye mmiliki wa nyumba hiyo hiyo ambayo anaishi Diamond Platnumz. So wanaishi chini ya bosi mmoja ambaye anamiliki hizo nyumba, wao wamepanga tu. Kupitia Insta story yake Harmonize ameposti nyumba hiyo na kuandika ujumbe huu hapa: kuwa na heshima, sijapanga, tuheshimiane, akika emoji za kucheka. So Harmonize anasema kwamba anataka heshima, kuwa na heshima. Hapa sijui anamjibu dalali yule, sijui anamjibu nani. Kwake anasema kwamba hajapanga, tuheshimiane. Sasa kama mtu anaishi kwenye nyumba kama hii alafu anasema kwamba hajapanga, na huku tetesi zikiwa zinasambaa kwamba amepanga, it means kwamba nyumba ni ya kwake. Je, ni kweli Harmonize anamiliki mjumba huu wa kifahari ambao naamini kabisa ili kuipata nyumba hii si chini ya bilioni 1, kwa sababu pacha wa nyumba hii anayoishi sasa hivi Diamond Platnumz ilikuwa inauzwa kwa zaidi ya bilioni 1.5 za Kitanzania. So ni wazi kabisa kwamba kama Harmonize kanunua, basi bilioni 1 imemtoka, bilioni 1 na zaidi imemtoka hapa kumiliki nyumba hii, kwa sababu yeye mwenyewe atuambia kwamba nyumba hii tuheshimiane, sijapanga. Kama hajapanga manake nini? Anamiliki au kapewa? Sijui anamaanisha nini Harmonize. By the way, hii ni E-Trend ya Rick Media. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kama Rick Media TZ. Nipo huko kwa ajili ya kukupa update mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania, nikiwa napewa nguvu za kutosha na Tecno Mobile Tanzania, bila kusahau Lifeline Technologies. Bye bye.